Washukiwa zaidi ya 70 ya wanaovunja sheria zilizowekwa za kutotoka nje na kutangamana sasa watakuwa wageni wa serikali kwa siku 14 kwenye karantini ya lazima. Akithibitisha hayo, kamishina wa Kiambu Wilson Wanyanga amesisitiza kwamba hawatafumbia macho kamwe wote wanaokiuka amri na maagizo ya serikali, hasa kipindi hiki, kwani yote ni kwa manufaa ya Wakenya.
Bar owners have formed this bad habit of closing the front door and opening the back door for people to drink. I want to caution our people that this kind of behavior will not be allowed.
Vile vile amedokeza kwamba wanashirikiana na serikali ya kaunti ya Kiambu ambapo wote wanaokamatwa wakikiuka sheria zilizoko watapokonywa leseni zao kwa sasa, na hata baada ya janga la COVID-19 hawatakubaliwa kuendelea na biashara zao.
We have suspended these licenses of these bars, awaiting the final determination by the licensing authority and of course the courts of law. If the owners appeal, they have a right of being heard. Severe.
Waziri Ruinge pia anawahimiza wanabiashara wote hususan ya mvinyo kutii amri ya serikali kwa sasa. Huku janga la COVID-19 likiendelea kuathiri uchumi wa taifa, sekta nyingi zikidorora. Aidha, baadhi ya wanabiashara wa pombe Kiambu wamechukua fursa hiyo kujifaidi bila kuwajali Wakenya wengine wala maisha yao, kuona wanakaidi amri za serikali na kuendelea kutangamana kama kawaida. Masi Milanoi, K24, saa 1.